Dar bila uchafu inawezekana.
Mtazamaji wa ITV, utupaji wa takataka kwenye mito mingi ya jijini Dar es Salaam bado ni tatizo sugu licha ya kampeni ya usafi inayoendelea jijini Dar es Salaam. Hebu tuwasikilize wakazi wanaoishi mtaa wa Makuti B wanazungumziaje swala hili.
Kuhusu hili tumelipokea vizuri na uongozi wa mtaa tutashirikiana nao kutokana na jinsi mtaa sisi wananchi tutalipokea vizuri kusema kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamtupa kiongozi wake wa mtaa. Lazima tushirikiane naye kwa vyovyote vile.
Na unazungumzia kuna umuhimu gani wa kusafisha ule mto? Unafikiri utasaidia nini?
Utasaidia kwa sababu kwa kipindi hichi mvua zinataka kunyesha. Kwa hiyo watakaposafishwa kule mto Ng'ombe patasaidia hata pamoja na maji kujikusanya sehemu moja, pamoja na pia mafuriko, mto Ng'ombe ule utasaidia ukisafishwa kusema.
Swala hili ni zuri kwa sababu wakishaleta kijiko ni kwamba wanapanua ule mfereji, wakishapanua mfereji kwamba maji yanakuwa yanafuata njia yake. Ehe, sasa lengo tu kwamba wadhibiti jinsi gani ya kulinda watu wasitupe takataka, kwa sababu takataka ndio zinazozuia mto, ndio zinafunga mto kuziba yani mto ule. Kwa hiyo wakishadhibiti hiyo mianya ya takataka, maji yanakuwa yanapita kwenye mto wake kama kawaida.
Sasa kudhibiti ni jukumu la nani, Selemani?
Ni hasa serikali, kwa sababu serikali ikishaweka mipango madhubuti, mfano doria, ikishakuwa doria muda mrefu ipo, mtu anakuwa anaogopa, lakini muda mwingi doria inakuwa haipo. Ndio maana matukio ya ajabu ajabu yanakuwa mengi, hasa kwenye bonde hili.
Lakini si wananchi wenyewe ndio wenye jukumu hilo la kulinda eneo lao, serikali tena ije hapa, Selemani?
Serikali ndio ina mkono mrefu kuliko mwananchi, kwa sababu mwananchi wanaweza, mtu anakabwa, lakini mtu anapita na shughuli zake, lakini kama serikali ikishatilia nguvu pale inakuwa ni vizuri. Kwa mfano askari ukishamwona kwamba sehemu fulani kuna askari, kufanya uhalifu inakuwa ni vigumu.
Mimi nakataa uchafu, wewe je?
Wananchi kwenye zoezi hili kwanza ni kukubali wale ambao labda mazao yao yapo karibu na mto tutayakata yale mazao yao tutayakata, lakini pia wanatakiwa kushiriki kwa nafasi kubwa kushikiana na wale maoperator labda kwa karimu kwa chochote moja mbili tatu ili afanye kazi kwa ufanisi zaidi.
Okay, labda mwenyekiti, wakati wa kampeni ya usafi mliweka walinzi kule, imefikia wapi ili kulinda utupaji wa takataka kwenye mto Msimbazi?
Ni kweli tumeweka walinzi na sasa pia tumeongezewa walinzi wale kutoka kwa Mheshimiwa RC wa Dar es Salaam. Utupaji takataka umekuwa mdogo kwenye mtaa wangu. Hawa mgambo wanafanya vizuri na walinzi wetu wale pia wa mchana wanafanya vizuri, na wananchi pia wameitikia ule wito wetu wa kutotupa takataka kwenye huo mto.
Uchafu sasa basi.